إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla Jalaluhu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi tufahamu ufahamu usiokuwa na shaka ndani yake ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka barabara ambayo itamfaa kila mmoja kupitia barabara hiyo ili kufikia katika mafanikio yake ya dunia na mafanikio yake ya akhera vile vile. Hakuna nafasi ya kuingiza huzuni katika moyo wa Muislamu kwenye jambo miongoni mwa mambo yanayomfika katika dunia, ikawa ni mtu aliyefika akakata tamaa kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya uhaba wa maisha, yani umaskini na ufakiri, na hali nyingine mbalimbali ambazo anapitia mwanadamu katika matabaka mbalimbali ya maisha. Hakuna sababu hiyo kwa mu'min wa kweli kweli. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza na kumkataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuiendekeza huzuni ikakaa katika kifua cha Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Muislamu mu'min wa kweli imani yake iko thabiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu yeye ashike zile barabara na zile njia zilizowekwa katika kutatua mambo yake, na ikiwa imani yake iko thabiti katika mambo yale. Katika hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tutaishi nayo leo katika hutuba yetu hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru dhiya'un. Maneno matatu haya ni maneno ambayo falsafa yake imewafanya wanawavyuoni wengi washereheshe maneno haya kwa volumes za vitabu mbalimbali. Ni kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme as-salatu nurun, kisha mbele yake aseme as-sabru dhiyaun? Swala ni nuru. Nuru maana yake ni mwangaza wa kumurikia mtu pale pahala alipozongwa na kiza, mambo yamemkalia vibaya, hajui ende wapi. Swala ni nuru. Wakati huo huo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa as-sabru dhiyaun, na subira vile vile ni mwangaza. Huna wanavyuoni wakakaa kitako kutufafanulia ili asipatikane mmoja katika sisi anaharibikiwa na mambo yake, we ananungunika, we anakonda, we anateseka, we anadukuduku ndani ya nafsi yake, eti hajui njia gani atumie apitie za kumtatulia mambo yake, barabara zilizochorwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza tofauti ya nuru na dhiaun. Kwa nini swala iitwe nuru na subra iitwe dhiaun? Wakasema nuru ni kitu ambacho kinammulikia mtu bila ya kumpa tabu. Yani nuru ni kitu ambacho kinammulikia mtu aliyekuwa anaona raha katika moyo wake. Lakini dhiaun ni mwangaza ambao unammulikia mtu anaona mambo kinaga ubaga paruanja, lakini ndani yake unampa harara, unampa joto, unampa tabu, ni mwangaza. Wakasema mfano wa hayo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nura. Allah subhanahu yeye ndiye ambaye amelifanya ash-shamsa jua dhiya'an, liwe linatoa mwangaza kwa jina la dhiya'an, wal qamara na mwezi nuran, uwe unatoa nuru kwa jina la nuru. Vyote hivi vinakuja katika falsafa ya mwangaza kumsaidia mtu kuona njia, kuona mambo pahala ambapo kwenye kiza asingeweza kuyaona. Lakini nuru ya mwezi kwenye mbala mwezi usiku halimpi mtu tabu kwamba anaona tabu, mate yamemkauka, kijasho mtu kinamtoka. Kwa nini? Anasema mwangaza mkali mpaka unaunguza. Mwangaza wa mwezi haumfikishi mtu huko. Lakini mwangaza wa jua tunaona kila kitu mchana kweupe, lakini mwangaza wake ni mwangaza ambao ndani yake una tabu, ndani yake una maumivu, unampiga mtu kwenye utosi kisawasawa, anakwenda kulazwa hospitali, na akilazwa anaambiwa hana lolote huyu, ni kubwa tule, temperature imepanda, mwekeni hapo tumpige drip, ndo akaenda zake huko. Dhiyaan. Hivi ndivyo ilivyosifiwa swala. Swala ni nuru, mfano wa nuru ya mwezi inayommurikia mtu kwenye kiza bila ya kumpa tabu. Pita hapa wewe, itakuongozea njia bila ya tabu. Lakini subra imeitwa kuwa dhiaa kwa kuwa ndani ya subra ni kweli subra ni njia ya mtu kufanikiwa, subra ni njia ya mtu kutatukiwa, subra ni njia ya mafanikio. Mwenye kusubiri yuko bega kwa bega na Allah jalla jalalu, lakini barabara yake ni barabara yenye maumivu, ni barabara yenye harara, ni barabara yenye tabu, ni barabara yenye maumivu, na kila mmoja anajaribiwa kwa jambo lake. Usipime subra ya mtu kwenye jambo lako wewe, wala usipime udhaifu wa subra ya mtu kwenye lililomfika. Inawezekana lililomfika yeye kwako ni jepesi likikufika, lakini kwake yeye pale pahala lilipomfika ni jambo kubwa sana linalomteketeza katika nafsi yake. Idhan huna wakasema ulama rahimahumullahu ta'ala, ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema katika Qur'ani tukufu, wasta'inu bisabri wassalati wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Hebu kuweni na tabia ya kutaka msaada kwenye shida zenu, kwenye matatizo yenu, kwa kupitia barabara mbili hizi. Bisabri, kwanza kwa kusubiri, kwa sababu as-sabru dhiya, subra ni mwangaza. Pamoja na kwamba ina joto, ina tabu, ina maumivu, inaweza kuchukua muda mrefu, lakini as-sabru dhiya. Istainu bisabr, takeni msaada kwa kufungukiwa na mambo yenu kwa kusubiri sana. Kwa nini? Kwa sababu subra itakutoa katika daraja moja kupeleka katika daraja ambazo tutazitaja hapa leo, muda ukiruhusu. Bisabri was-sala, kwa kusubiri na kuswali. Kwa nini kuswali? Kwa sababu swala ni nuru kuanzia duniani ya kukunyoshea barabara, pita hapa ili ufanikiwe, lakini pia ni nuru huko akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema taka msaada kwenye shida zako, matatizo yako, maradhi yako kwa vitu viwili hivi. Na ndiyo maana akasema wa innaha lakabira, hakika jambo hilo ni kubwa sana, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu, wale wacha Mungu waliomshiba Allah subhanahu wa ta'ala, watadumu na mambo haya, Ili kutatukiwa na shida zao za maradhi, za umaskini, kukosa kuthaminiwa na watu, yote hayo yako. Yawezekana mtu ana kila kitu, anawasaidia watu katika kila jambo, basi tu ikawa amekoseshwa kile kitu cha kuthaminiwa na watu. Pamoja na msaada wote anasaidia familia yake, bado familia inamuona hana maana. Pamoja na wema wote anawafanyia majirani zake, bado majirani wanaamiliana naye kwa muamala mbovu. Inaweza ikafanyika shughuli, tena shughuli kubwa ya harusi na mengineyo, nyumba ya jirani mlango wa pili, yeye asialikwe, na jirani huyo anaishi naye vizuri. Wewe unaona jambo dogo kwako wewe hilo, lakini kwa mtu anayejali anaona jambo kubwa. Mlango hivi tunatiza nyumba zetu, mlango ni pua na mdomo. Shughuli inafanyika hapa, sikualikwa mimi, amealikwa fulani wa mbali, na wema wote ninaoishi na jirani yangu. Linaweza kumnyima mtu usingizi hilo. Yataka subra, namna ya kuamiliana nao mambo kama haya kwa sampuli yoyote katika sampuli za kimaisha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika Qur'ani tukufu vipi swala inakuwa ni nuru ya kukumurikia wewe katika viza vya dunia kwanza, kabla ya viza vya akhera. Maana huko akhera huko Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bashir almushat fi adh-dhulam ila almasajid ila an-nur yawm al-qiyamah, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, wabashirie wale wenye kutembea kwenye viza, wenye kutembea kwenye viza kuelekea kwenye misikiti kuswali, wabashirie nuru kubwa itakayowamurikia siku ya kiyama. Sasa kabla ya huko viza totoro vitakavyowafunika watu, kuna barabara ambayo wewe unaihitajia duniani. Unaweza wewe ukawa umekosa heshima kwa watu kwa sababu tu watu hawakuheshimu, kwa sababu tu mpaka leo unavuta sigara, mtu mzima, miaka nenda miaka rudi, watu wakaipunguza heshima yako. Mpaka leo anakula mirungi huyu, watu wakaipunguza heshima yako. Mpaka sasa hivi huyu ukikaa naye tabia yake, stori zake, mazungumzo yake hayana kichwa wala miguu, watu wakaipunguza heshima yako. Alimradi na mengine yote katika mambo ambayo unaweza ukapitia katika dunia, unaweza ukakumbana nayo katika dunia, katika hali mbalimbali za maovu, katika hali mbalimbali za dhiki, katika hali mbalimbali za tabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema utluma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hapa wakasema maulama, hii ndiyo falsafa ya kuambiwa swala ni nuru. Sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondosha mapenzi katika vifua vya watu vya kukupenda wewe au kukuthamini wewe, au Mwenyezi Mungu mwenyewe kuwa wewe unaomba dua zako hajibu, ni kuwa mtu yupo katika dimbwi la maovu. Mtu akiwa katika barabara ya wema, Allah humpenda. Allah akimpenda humwambia Jibril, mimi nampenda fulani na wewe mpende. Jibril humpenda. Kisha Jibril huwageukia viumbe wote walioko mbinguni, huwaambia hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani na nyie mpendeni, nao wanampenda. Kisha Allah jalla jalaluhu anajalia mioyo ya waja wema kumpenda mtu yule, sababu ya wema wake, sababu ya matendo yake mazuri anayoyafanya hapa duniani. Na huyo naye akinyanyua mikono akimwomba Allah jalla jalaluhu, yupo karibu kuitikiwa na Allah, kwa sababu ni kipenzi katika vipenzi vya Allah jalla jalaluhu. Kinyume chake, mja anapokuwa muovu, Allah humchukia na humwambia Jibril, fulani namchukia na wamchukie vile vile. Jibril humchukia, kisha Jibril huwaambia malaika wengine walioko juu, Allah anamchukia fulani na nyinyi mchukieni. Bisa rajul, ni mtu mbaya alioje huyu ambaye chuki na hasira zinaanza juu zinateremka chini. Mchukieni fulani, anachukiwa. Kisha Allah jalla jalalu anapachika chuki katika mioyo ya watu duniani, wanamchukia, wanaamiliana naye kwa maamiliano mabaya, na kila akikaa kitako akiomba dua hajibiwi, dua zake ziko mbali na kujibiwa, kwa sababu mazingira yake ni mazingira haramu.
Maakalu mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa qad ghudhiya bil haram fa anna yustajaba lahu. Chakula anachokula cha haram, kinywaji anachokula cha haram, pahala anapokaa pana haram, na yeye mwenyewe amelelewa katika mazingira haram. Vipi atajibiwa dua zake mtu kama huyu? Hajibiwi. Shida juu ya shida kwa sababu ya maasi na maovu. Sasa swala ndiyo kitu pekee ambacho Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amekitangaza kinaga ubaga kwamba ndiyo barabara ya kukumurikia wewe njia za wema ziko wapi na njia za maovu ziko wapi, uziache. Inna salata, hakika swala yenyewe kwa nafsi yake, ikiwa swala hiyo itaswaliwa kwa roho na khushu' na unyenyekevu wa moyo, kilillahi, ikiswaliwa swala hiyo sio swala za kinafiki, ni kilillahi, mswaliji anaswali. Inna salata, hakika ya swala, tanha anil fahshai wal munkar, inamkataza mtu moja kwa moja kutokana na machafu kama ya zinaa, machafu ya ulawiti na mengineyo, wal munkar, na maovu mbalimbali. Mswaliji wa kweli kisawasawa anaogopa kuinua kalamu yake kutia saini tu pahala ambapo ana uwezo wa kutia saini kwenye ofisi alikoajiriwa, mamilioni yakaenda katika akaunti yake na asijue mtu. Mkataba huu unahitaji au project hii inahitaji milioni 100. Tayari ana uwezo wa kuandika tu kwamba hii project inahitaji milioni 250. Akitia saini yake tu, pengine pasiulizwe tena, kwa sababu anaaminiwa. Kwa saini ya huyu pelekeni milioni 250 ili 150 ziingie kwenye akaunti yake. Saini tu, kuinua kalamu tu. Lakini swala ya kweli yenye kuswaliwa kisawasawa itamzuia mtu kwenye hilo na mfano wa hayo. Huu ni mfano tu. Mtu ajiambie, hii mimi sina haya, mimi si nimetoka kuswali sasa hivi alasiri, mimi si nimetoka kuswali ya dhuhuri sasa hivi mimi, haya mbona niinue hii, Mungu yule ananiona hapa. Hivyo hivyo kwenye uzinifu, afike mtu kusema mimi nimetoka kuswali sasa hivi sala fulani hapa, mbona sasa hivi ninafanya hivi? Automatically ile swala inamfanya aone haya, kama ni mswaliji kweli kweli, na kama ni mswaliji ambaye alikuwa anaswali kwa ile ihsan aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ihsani ni nini? An ta'budallaha ka'annaka tarahu, ni wewe umwabudie Allah kana kwamba unamuona. Ndivyo mswaliji anavyotakiwa kuswali. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini ambao katika swala zao wanakuwa na khushu', unyenyekevu wa moyo, hudhurul qalb. Swala hii inamletea mtu natija nzuri. Hapo ndipo utakapoona moja kwa moja mtu anajibagua kutokana na waovu. Mwenye kuswali kweli kweli bwana anaona haya kukaa na waovu, tusidanganyane we. Iwe nishatoka msikitini sasa hivi halafu nikakae barazani na watu wasiokuwa na adabu, haiwezekani. Iwe mimi ninakwenda msikitini ninaswali, nikitoka na kwenda kukaa kwenye mazingira michanganyiko ya wanawake, haiwezekani. Pahala watu wanakula mirungi, haiwezekani. Pahala wanajulikana sasa hawa ni mabasha, hawa ni mabasha, hawa. Eti ndo aende akakae nao na yeye huenda msikitini na watu humuona. Wallahi swala inampa mtu haya automatically, inampa mtu haya. Labda asiwe mswaliji wa kweli kweli, awe ni mnafiki. Wanafiki tabia yao, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala. Wanafiki tabia yao, wakija kusimama kwenye swala husimama kwa uvivu uvivu tu, si kwamba eti wanakuja kuswali kweli, wanataka tu waonekane na wao wamo katika grupu la waswaliji basi. Yurauna nnas, tabia yao wanawaonyesha watu. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa ni chache sana. Wanafiki hao. Kwa hivyo hawawezi kupata nuru hata siku moja wanafiki duniani ya kuwaongoza kuacha maovu, kukaa katika barabara ya wema. Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Ndiyo maana kuanzia kwenye zama za Mtume walikuwa wanaingia msikitini, waqad Dakhalu bilkufri wa hum kad kharaju bihi, wanaingia kwenye msikiti wa Mtume, wanasikiliza mawaidha, mawaidha yanayotoka kwenye kinywa cha Mtume, sio mawaidha yanayotoka kwenye vinywa vya mashehe wa leo. Kinywa cha Mtume, mtu yuko chini yake pale atasikia we, lakini alipoingia aliingia na ukafiri wake, na alipotoka alipotoka na ukafiri wake. Hivi ndivyo alivyoeleza Allah kwenye Qur'an. Idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum au idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hawa wanafiki, natija yake ni nini? Undur jayida, natija yake ni nini? Natija ya unafiki, kwa sababu mnafiki anapenda kuswali kwa kuonyesha watu zile swala ambazo ziko katika mazingira hazina watu wengi. Mnafiki huwa haji msikitini alfajiri au salatu al-isha. Hivyo ndivyo ilivyokuwa toka zamani huko mpaka leo. Wanafiki hawaji msikitini kwenye swala hizo. Na Mtume ashasema wabashirie wenye kutembea kwenye viza vya usiku kuelekea misikitini, wabashirie nuru itakayowamurikia siku ya Kiyama. Naam, ukija kwenye Qur'an, Allah jalla jalaluhu anasema yawma tara almu'minina walmu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim. Ikifika siku ya Kiyama utawaona waumini wanaume na waumini wanawake, nuru zao zimezagaa, zinawamurikia mbele na nyuma, kuliani kushotoni. Walikuwa kisali kisawasawa hao waumini wa kweli, nuru ile sasa, viza totoro vimepamba moto, shida juu ya shida. Wao wakitoka katika makaburi yao wanatoka na nuru inamurika hivi. Aya ya mbele Mwenyezi Mungu anasema yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu unduruna naqtabis min nurikum. Siku hiyo watasema wanafiki wa kiume na wa kike kuwaambia waumini, tuangalieni na sisi, njooni huku upande wetu ili na sisi tupate mwangaza kwa nuru zenu. Wao hawana nuru kwa sababu swala zao duniani walizokuwa wakiziswali hazikuweza kusifika kuwa as-salatu nurun, haikuwapatia nuru duniani kuacha unafiki wao. Vipi wapatie nuru akhera, pahala ambapo nuru ni kitu cha thamani huko? Sasa wanaitafuta kwa wenzi wao, na pengine wanazungumza na mtu aliyekuwa wanamjua fulani, mimi na wewe tulikuwa tunaishi pamoja, naomba njoo ambatana na mimi, angalau nuru yako inisaidie. Waambiwe irji'u waraakum faltamisu nura, rudini duniani mukaitafute nuru. Nuru hii tulionayo sisi tuliitafuta kule, nyinyi mlikuwa wanafiki, leo hamna kitu hapa, leo hamna kitu hapa. Hasara kubwa juu ya swala ambazo zinaswaliwa ni frame, lakini hazina moyo, hazina ile kiini, hazina roho. Na roho ya sala ni khushu'i na unyenyekevu. Kama ambavyo mwanadamu kiwiliwili chake hakina thamani pale anapokuwa mwanadamu mwili wake kiwiliwili kishatoka roho, kama anavyosema mshairi, fa anta birruhi la biljasadi insanu, wewe kwa kupitia roho, sio kwa kupitia kiwiliwili ndo umeitwa mtu. Binadamu umethaminiwa, malaika wakaporomoka kumsujudia Adam kwa sababu ya roho. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah anawaambia malaika, nikisha kumuumba sawa sawa huyu binadamu na nikampulizia roho, kwa sababu kuumbwa sawa sawa kiwiliwili kitupu hakina thamani mpaka kipuliziwe roho. Faqa'u lahu sajidin, hapo ndiyo mumporomokee kusujudu. Hivyo hivyo swala ambayo itakuwa iko na roho inazingatiwa sana mbele ya Allah. Ndio maana wakaambiwa wamefaulu wenye kuswali swala yenye khushu, na khushu ndiyo roho ya swala, ndiyo ule unyenyekevu, akili, moyo kuhudhuria ndani ya swala. Kinyume chake khushu ikipotea, ni kweli frame ya swala iko, lakini thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna. Idhan huna as-salatu nur. Munafiquna hawa wakaikosa nuru. Nuru hii ndugu zangu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka maksudi itunyoshe mambo duniani, itunyoshe na mambo akhera vile vile. Yoyote anayetaka kutatuliwa mambo yake, kwanza kabisa alazimiane na swala za faradhi kwa wale ambao hawaswali faradhi mpaka Ijumaa hadi Ijumaa au Ramadhani hadi Ramadhani, lakini sio faradhi tu, swala za sunna.
Kwa sababu swala za sunna ndizo swala ambazo zinavuta mapenzi ya Allah kwa wepesi sana kuja kwa mja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in uhibbuhu mimma aftaradtuhu alayhi, hajapatapo mja wangu kujikurubisha kwangu kwa jambo ninalolipenda zaidi kuliko jambo nililomfaradhishia, nalipenda sana. Kisha akasema wala yazalu abdi, wala hatoacha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, anajikurubisha kwangu kwa mambo mbalimbali ya sunna, swala za sunna, hatta uhibbahu, mpaka mimi ninampenda mja wangu yule. Na nikimpenda mimi ndo nitakuwa sikio lake, mimi ndo nitakuwa mkono wake, mimi ndo nitakuwa jicho lake, na akiniomba chochote nitamjibu mtu huyu. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadith Qudsi al-Jalil. Nikimpenda mimi ndo nitakuwa jicho lake, maana yake namzuia kuangalia mambo ya haramu. Mimi ndo nitakuwa sikio lake, namzuia kusikiliza haramu. Mimi ndo mkono wake, hatoshika cha haramu. Mimi ndo mguu wake, hatokwenda kwenye haramu. Kisha Allah anasema na atakaponiomba chochote nitamjibu mtu huyu. Nani huyu? Yule ambaye hakutosheka tu na swala za faradhi, bali alijikeep busy katika kuswali swala za sunna kwa ajili ya kuchuma mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siri ya mafanikio kubwa katika kutatua shida zetu na haja zetu na kupata mapenzi ya Allah kisawasawa, kwanza ndugu zangu, imefichikana katika jambo la sala. Swala zetu kwa masikitiko makubwa sisi ni swala, lakini wengi katika waswaliji ukiwauliza mambo gani hasa yanayobatilisha swala yako wewe, hajui. Nguzo za swala yako wewe hajui. Wajibati za swala yako wewe hajui. Unaswali vipi swala ambayo ina vigezo vilivyozingatiwa kwa hali hii? Ndiyo maana utakuta swala zetu hazitukatazi na maovu na machafu. Tunatoka misikitini tunaswali, lakini nje tunayafanya sisi. Miji yetu imezungukwa na Waislamu wengi, lakini ni nani ambaye anayafanya hayo machafu yaliyoko nje? Je, ni kweli wasiokuwa Waislamu tu ndio huyafanya hayo? La, Waislamu huyafanya hayo. Wale Waislamu wanaojaza misikiti wakasali huyafanya hayo. Kwa nini iwe tunaswali halafu swala zetu hazijatufikisha kutukataza kutokana na machafu na maovu? Hii ni sehemu katika sehemu tuliyokusudia katika khutba yetu hii ya leo, na muda hautoshi kabisa kabisa kuizungumzia masala ya subra. Na hiyo subra ndio ilikuwa pahala muhimu sana katika pahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala hutatua mambo ya waja wake. Pamoja na kwamba imesifiwa kuwa as-sabru dhiya, subra ni mwangaza, ni barabara ya kummulikia mtu duniani na akhera, lakini barabara yake ina tabu, ina maumivu, ina joto kali. Yataka mtu awe ni mwanamume kisawasawa, na hata akiwa mwanamke awe ni mwanamke kisawasawa. Subra. Lakini nasikitika kuwa hutuba yangu haitoshi tena kuzungumzia jambo hilo. Insha Allah tutakapokuja kupata tena fursa nyingine tutakuja kuzungumzia na mambo hayo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu wa Kiislam, namalizia khutba yangu kwa hadith iliyopokelewa katika vitabu sahihi ambayo nimeiweka mwisho makusudi ili upate kufahamu vipi maana ya kuambiwa sala ni nuru ya kukumurikia katika mambo yako, lakini pia sala ni sababu ya kukutatulia shida zako, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema istainu bisabri wasala, takeni msaada kwenye mambo yenu, kwenye shida zenu, kwenye matatizo yenu kwa kusali na kusubiri. Hadithi tukufu inasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun fazi'a ila salah. Tosheka na hapo, tosheka na hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa Anapofikwa na jambo la mfadhaiko, anapofikwa na jambo la kumtatiza, moja kwa moja hukimbilia kwenye sala, kwa sababu ndani ya sala moyo wake utatulia, anapenda kunong'ona na Mola wake. Ndani ya swala, swala itafungua shida, swala itaondosha huzuni, swala itatatua mabalaa na matatizo. Sharti mswaliji awe ni mswaliji kweli kweli. Na ikutoshe wewe kwamba Mtume sallam ilikuwa linapotokezea balaa mathalan la kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, hufanyeje Mtume sallallahu alaihi wasallam? La kwanza hukimbilia msikitini, akawaswalisha watu swala, akawahutubia, kisha akawaambia inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankasifani bimauti ahadin wala bihayatihi. Jua na mwezi hivi unavyoviona ni alama mbili miongoni mwa alama za Allah, havipatwi kwa sababu kafa mtu au kwa sababu kazaliwa mtu. Usije ukajenga itikadi hiyo. Ikiwa jua na mwezi ni alama miongoni mwa alama za Allah kuwepo duniani, ukubwa wake, na anashughulikia mambo, na Allah anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, na sisi hatuzipeleki alama kama hizo, jua likapatwa, mwezi ukapatwa, isipokuwa kwa kuwatia watu hofu juu ya madhambi yao. Sasa linapotokezea jambo kama hilo, zikaingia hofu za waja wa Mungu katika vifua vyao, kinachotakiwa wafanye nini? Sunna imewekwa, kimbilieni msikitini mkaswali. Kule kuswali, mkae kitako, mumombe Mwenyezi Mungu, ataliondosha balaa hili. Hivyo hivyo ukiwa na balaa lolote litakalokuwa, haraka sana kimbilia kwenye rakaa mbili. Kwenye rakaa mbili zile sasa muombe Mwenyezi Mungu kilillahi, na ziswali rakaa mbili hizi kwa ajili ya shida yangu fulani kadha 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 kadha. Halafu uje unambie wewe kwamba Mwenyezi Mungu hawi na desturi ya kukutatulia shida zako. Ikiwa wewe una desturi kwenye shida yako rakaa mbili, kwenye tatizo lako rakaa mbili. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.